Bana, mimi jina langu naitwa Nicholas John, lakini nimekula t-shirt yangu ya njano ambayo imeandikwa Helabet. Sasa Helabet ni mchongo kwa sasa, kwa sababu Helabet bwana wanakupatia bonus wewe mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno unapojisajili pale ama kujiunga kuwa mwanafamilia wa Helabet, utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa, hii inakuwa kama promo code yako. Kwenye promo code ukiandika hilo neno, basi na wewe unatengeneza maokoto yako ya shilingi 300,000 kutokea pale Helabet. Helabet bwana, ndio maana tunaendelea kukwambia kwamba hatuna mpinzani na usitufananishe, kwa sababu pia unapojiunga kuwa mwanafamilia wa Helabet utakuwa pia unapata odds bure kila siku kutoka Jamvika na Salamba. Sasa hii huwezi kuipata popote. Ukibisha njoo mimi niweke jiwe mezani kwa maana ya 100,000, alafu wewe njoo weke 10,000 tu ili tubeti na Helabet. Mambo ni mazuri, mambo ni hatari kweli kweli. Usipojipanga utapangwa. Mwaka mpya huu 2026. Sasa wewe kalagabao, kila mwaka unapoanza utaishia tu kusema mwaka huu ni mwaka wangu, alafu unaisha unasema nitajipanga mwakani. Miaka inaenda, siku zinasogea, utakuja kuitwa babu. Wakati unataka kwenda kuoa, kama una okoto utaulizwa pia unajishughulisha na nini na sio unafanya kazi gani. Steven Mapunda, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Ah, mimi niko vizuri. Kuna jamaa wangu mmoja nilikutana naye Anko Vuma.
Yes.
Ananiambia, mwanangu, mbona mwaka kanisha kuona. Yaani hapo hata tarehe 10 haijafika Januari.
Tarehe 10 bado mtu mwaka she kuona kwenye miaka aliyoishi na mambo kujirudia.
Mwaka kanisha kukutana nao hivi.
Inaitwa Kidivila Mwali Kivika babu.
Ah, hatari.
Yaani ni hatari kweli kweli.
Hatari babu.
Bwana Steven Mapunda, twende pale mitaa ya Twiga na Jangwani, mambo ni mazito kweli kweli. Umemwona Momo Doumbia kwa maana ya Mohamed Doumbia kwenye kikosi cha Yanga kwa siku za hivi karibuni?
Hapana.
Ilisemekana atatolewa kwa mkopo kwenda Singida Black Stars. Ulimuona akiwa kwenye kikosi cha Singida Black Stars?
Hapana.
Vipi kwenye mazoezi ya klabu ya Yanga pia anaonekana, kwa sababu unashuhudia sana?
Hapana.
Singida je mazoezini?
Hapana.
Sasa taarifa ni ndefu na nzito kweli kweli.
Du. Tupatie.
Bana, taarifa zikufikia ya kwamba Mohamed Doumbia, AI hiyo ambayo imekuja kuwa mshindo mkubwa kweli kweli, Lakini kuonyesha kile wananchi walichokuwa wanakihitaji imepata changamoto.
Ndio.
AI sasa hivi kama vile haisomeki ikoje. Taarifa za uhakika, Doumbia hayuko Young Africans. Lakini taarifa za uhakika, Doumbia apokei simu za mabosi wa Young Africans. Kwa sababu gani? Bado alikuwa anatamani kucheza Twiga na Jangwani, lakini taarifa ambazo mabosi wake wamempatia ni kwamba watamtoa kwa mkopo nje ya klabu hiyo ya Yanga.
Du. Ye taarifa hiyo ameipokea kwa masikitiko na majonzi.
Yes.
Akaona bora nijifungie ndani kwanza.
Sasa na taarifa zinaeleza anaomba bora avunjiwe mkataba tu aondoke, lakini si kutolewa kwa mkopo, kwa sababu anaamini yeye ni mchezaji wa nyota kubwa na pale Young Africans ndipo ambapo anapostahili.
Ndio.
Doumbia apokei simu za engineer.
Toba. Du, chambua. Yaani hilo neno ulisahau.
Sijalisahau. Wewe unalakia lakia mambo yangu kwa mbele. Swali langu ndio lilikuwa linakuja hivyo hivyo.
Sawa.
Doumbia apokei simu za engineer.
Ndio.
Chambua.
Ah.
Hii imekaaje kwa mchezaji? Nini hasa ambacho kimemtokea mpaka Mohamed Doumbia anakuwa hivi halivyo sasa? Mambo yamekuwaje?
Ukiangalia katika hali ya kimkataba unaona kwamba Doumbia yuko sahihi kwa upande wake, kwa sababu yeye ni mchezaji sahihi na ni mchezaji halali wa Young African.
Yuko sahihi tena? Okay.
Kwa sababu gani nasema yuko sahihi? Kwa sababu katika engo ya kutolewa kwa mkopo Huwa yanakuwaga ni makubaliano ya pande mbili. Yaani kwamba klabu inayomiliki kuweza kumpa proposal kwamba bwana, nahitaji uweze kutoka kwa mkopo, na upande wake yeye pia aweze kuridhia kwamba mimi niko tayari kuweza kutolewa kwa mkopo.
Okay. Kwa mkopo.
Lakini pia kuna mchezaji mwingine tumeona mara kadhaa, kuna wengine wanatolewa kwa mkopo, anasema kama shida ni kucheza tu, mimi niko radhi nibaki hapa hapa nisicheze, niacheni hapa hapa niendelee kubaki hapa hapa. Umeelewa? Wataendelea tu kuwa na makubaliano mengine, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya makubaliano yanakwendaga mbali zaidi mpaka hata kipindi ambacho mimi nitakuwa nacheza, dakika nitakazokuwa nacheza, mafanikio nitakayokuwa nayapata katika mechi. Unakuta kuna mtu mkataba wake unasema kabisa kwamba katika mechi za muhimu zaidi ukifanya vizuri bonus yake inakuwa ya aina fulani.
Yeah. Yes.
Ikitokea mechi hii hapa umefanya kitu hiki, utakuwa na bonus ya aina fulani.
Okay.
Msimu huu ikitokea tumeweza kuchukua ubingwa fulani, basi katika bonus yako utakuwa na kiasi fulani. Si unanielewa vizuri? Sasa endapo usipokuwa unafikia katika yale makubaliano, sasa nini ambacho kinafuata? Itaonekana kwamba unaendelea kukaa hapa, hautupatii matokeo, hautupatii mataji. Nini ambacho tunaweza tukagain kwako?
Ndio.
Basi ili tuweze kuwa pamoja na mahusiano yetu yaendelee kuwa karibu, basi hebu nenda timu A ukaweze kutengeneza kipaji chako vizuri, ukakinoe kipaji chako vizuri.
Ndio. Ndio.
Ukishakuwa umeshakuwa uko vizuri, tutakurejesha katika kikosi chetu kuendelea kucheza zaidi. Wakati huo ukiwa unaendelea kupata nafasi ya kucheza katika timu nyingine. Timu yetu umeshindwa kupata nafasi, basi toka hapa nenda kwenye timu B ukaweze kupata nafasi. Ukionekana kwamba tayari unaweza ukaturidhisha sisi kuingia katika mipango yetu, urejee uweze kuendelea.
Yeah.
Na mara nyingi mikopo hii huwa inakuwa ya aina mbili. Mkopo wa kwanza inawezekana ukawa unakwenda kwa mkopo, timu ambayo inakupokea ikawa inalipa mshahara ambao unalipwa na timu A, ukawa unalipwa kwa 50% na timu nyingine inalipa kwa 50%.
Yeah. Okay.
Lakini kuna aina ya mkopo mwingine unaweza ukaenda kwa mkopo timu kutoka timu A kwenda timu B, alafu timu A iliyokutoa kwa mkopo ikawa iko tayari kukulipa mshahara wote ukiwa unachezea timu B.
Ndio.
Yaani unalipwa mshahara na timu A wakati wewe unachezea timu B.
Team B.
Lakini pia kuna aina nyingine, inawezekana ukawa upo katika timu B kwa mkopo, alafu akasema kwa bwana mnamchukua huyu mchezaji kwa mkopo, lakini mshahara wake nyinyi ndio mtakuwa mnahusika. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamehusishwa na timu kadhaa za hapa Tanzania, wakina Neo Maema, wakina nani, unaambiwa kwamba yupo kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini mshahara ambao itakiwa apokee Mamelodi, basi mtakuwa mnamlipa nyie nani?
Yeah.
Simba. Kuna mtu anaitwa Ande Boba Boyel, mshahara ambao alikuwa anatakiwa alipwe na timu ya South Africa, nyie mtalipa nusu na sisi tutalipa nusu.
Nusu.
Kwa hiyo haya ni makubaliano ambayo sasa msipofikia kwenye makubaliano, basi kinachofuata ni nini? Ndicho kinakuwa basi tuweze kuterminate mkataba. Kwa hiyo anachokifanya Mohamed Doumbia, yeye anasimama katika nafasi yake ya kwamba mimi nina mkataba halali na Young African na mimi nipo tayari kuitumikia Young African.
Okay.
Kama wao wanaona kwamba mimi sistahili kuitumikia Young African, taratibu zinasemaje?
Wavunje mkataba.
Vunjeni mkataba. Mimi mkivunja mkataba, mimi nitachukua vilago vyangu nitaondoka, kuliko kunitoa kwa mkopo nikihesabiwa kuwa mchezaji wa Yanga alafu siitumikii Yanga.
Yeah.
Inamaanisha kwamba katika hilo kuna pande mbili wachezaji wao wanaziangalia.
Yes.
Ukiwa unamilikiwa na klabu kama Yanga ambaye kwa sasa tayari ishaanza kujipambanua kuwa na misuli mikubwa, kuna timu zingine ambazo zinaweza zikahitaji huduma yako, wakishaona tayari wewe una ndoa na Young African, inawezekana wakaogopa kuja kukuface kwa sababu wanajua tukienda kumface huyu ni mali ya nani? Young African. Kwa hiyo inawezekana nikakosa dili kubwa kwa sababu tayari nipo kwenye ndoa nani na Yanga.
Na Yanga.
Wakati mimi siichezei Yanga. Yaani nakuwa kimakaratasi ni mchezaji wa Yanga, lakini kwenye application ni mchezaji wa timu nyingine. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaweza ikakosti kuweza kuzuia madili kutoka maeneo mengine.
Okay.
Kwa hiyo wachezaji mara nyingi sana huwa wanaangalia katika mazingira kama hayo. That's why mwanzoni nikaanza kusema kwamba ukiangalia kwa scenario ya namna hiyo Mohamed Doumbia yuko sahihi, na ukiangalia katika scenario Young Africa nao pia wako sahihi kwa sababu ni mchezaji wao na wanatamani kuona mchezaji wao akiwa anacheza, lakini kwa mipango yao hawezi kucheza.
Okay. Yeah.
Ili aweze kucheza basi tumpeleke timu ambayo anaweza akacheza, ili tusiweze kupoteza kipaji chake kikubwa zaidi ambacho tunafahamu Kabla ya kuja Young African alikuwa anacheza Ulaya, amecheza Cheki pale, taifa la Cheki.
Yes.
Na alikaa mwaka mzima pasipo kufanyaje, pasipo kucheza. Yawezekana match fitness na vitu kama hivyo vimeweza kumfanya aweze kudrop kidogo, na amekuja Young African amekaa karibu miezi miwili akiwa na train na timu pasipokuwa na utambulisho rasmi kwamba huyu ni mchezaji wa Young African. Kwa hiyo inawezekana kwa kuto kupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kumeweza kuchangia kupitia hicho ambacho anakipitia sasa hivi bwana Cisco.
Bana, nasikia baridi kweli kweli. AI ni artificial intelligence.
Intelligence. Yeah. Akili mnemba.
Akili mnemba. Imezidiwa.
Yeah, yaani hapo akili mnemba bwana.
Imezidiwa.
Imeulizwa, tafadhali tafadhali naomba unifundishe namna ya kupiga through ball, unapigaje? Akili mnemba ikasema unasema namna ya kupiga mipira ya kukunja unafanyaje?
Ya kukunja unafanyaje?
Unasema
Unasema
bwana
AI inaonekana imepata itilafu. Yanga wanaiuliza Momo Doumbia, mbona wewe hatuoni vitu vyako?
Unasema
Unasema
Tuliambiwa we ni AI, inakuwaje?
Unasema
Ndio hivyo kilichotokea. Kabisa.
Mwisho wa siku AI ikaona usumbufu.
Ukiwa nje ya boksi, wewe unaweza ukapiga mashuti marefu. Yale mashuti marefu yanaitwaje? Unasema Wewe akiitwa Mohamed Doumbia, anaitika.
Anaitika.
Akiuliza swali unasema oh, akili mnemba kidogo imeyumba kidogo.
Imeyumba. Na Yanga muda wa kusubiri hawana.
Hawana muda wa kusubiri. Pressure imekuwa kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa sasa wanataka kutetea ubingwa wao wa NBC, wanataka kutetea pia ubingwa wao wa CRDB lakini pia wanataka wavunje mwiko wa kuvuka hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
kabisa,
Kwa hiyo kwa kupiga hayo yote lazima waweze kujitupa kwa
Nani, Steve, ukitazama Yanga wanavyosajili ni kana kwamba wanayawinda hasa mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Wanataka waandike historia, wanatumia gharama kubwa sana.
Kabisa.
Mimi sidhani kama Yanga wanatumia gharama kubwa za usajili kwa ajili ya ligi kuu.
Of course, of course.
Yaani Yanga wanahusishwa na wachezaji wakubwa kina Allan Okello. Yanga wamemshusha Damaro Camara, unafikiri ni kina Depu.
Wakina Laurindo Depu.
Unafikiri hivi vyuma hivi vinakuja kwa sababu ya Mtibwa Sugar?
Hapana. Hapana.
Unafikiri hivi vyuma vinakuja kwa sababu ya Tabora?
Hapana, hapana.
Hivi vyuma unafikiri vinakuja kwa sababu ya Simba?
Hapana.
Simba sasa hivi hawana jipya kwa Yanga.
Ndio.
Si ndio ukweli?
Mara sita.
Wamekula mfululizo.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo Yanga focus yao inavyoonekana ni wapi? Kimataifa.
Kweli kabisa.
Unanipata uzuri eh?
Ni kweli.
Yanga hawasajili kwa sababu ya Mtibwa.
Ni kweli.
Yanga hawasajili kwa sababu ya Simba.
Ni kweli.
Level za Yanga za usajili kwa sababu ya Ahli, kwa sababu ya Mamelodi, kwa sababu ya Esperance de Tunis na miamba ya Afrika.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nimemaliza.
Aya.
Mimi naitwa Cisco Steven Mapunda hapa, hatuna la ziada, nikwambie tu ya kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini itoshe kusema tu ya kwamba aliye juu ngoje chini, msemo huo ushapitwa na wakati.
Sawa.
Mpandie huko huko, huenda kagoma kutelemka. Kwa heri.